La pili, kuja kuwaeleza
Bado watatengeneza, watafanya bado.
kwamba wafanyabiashara wapo wa aina kadhaa nyingi sana. Wapo walioshiba, wapo wakati, wapo wachanga. Biashara hizi mkiigana, kuna mwingine ataanza kujuta leo leo, mwingine atajuta kesho, mwingine atajuta baada ya mwezi mmoja. Ni kweli kabisa mnaweza kuwa mna changamoto nyingi sana, lakini changamoto zipo zingine za kisheria na taratibu ambazo huwezi asubuhi na mapema ukazisuluhisha, haiwezekani. Lakini sio kweli kwamba mfanyabiashara hapati kabisa faida. Kwa hiyo ni kitendo tu cha kupima tu mwenyewe akilini. Tanzania ni kubwa mno. Ninyi ndugu zangu wana Kariakoo, leo madaktari wa Kigoma, leo wewe unatoka hapa kwenda kutibiwa nao mkakuta wamegoma, mkakuta nao wametumia akili kama za kwetu, nini kitakachotokea? Kwa hiyo mimi kwa kinywa changu bado naamini kwamba duka hili sio sawa na hospitali. Mtu wa hospitali angeweza kugoma, ingekuwa pengine ni hatari zaidi. Kwa hiyo ni vitendo vya kutumia tu busara. Moja, nimekuja hapa kuangalia. Jambo la kwanza nataka niwathibitishie, aliyekubali kufungua afungue, na yule ambaye atamletea mkwala mtu yoyote yule aliyekubali kufungua, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya nani? Hapo ndipo nitakapoonesha show nzima, kwa sababu mtu anakubali kufungua, wewe unakuja unamletea mkwala, mimi nitakuchimba mkwala na utaamka tena. Na hili naomba niwaeleze ndugu zangu wana Kariakoo, utoto ukizidi hatuwezi kufikia hapo. Kwa mimi cha kwanza ninachopita hapa ni kuambia hongereni, asanteni mliokubali, na nyinyi ambao mmeendelea kufunga na wathibitishia kwamba nitazilinda biashara zenu, wala hakuna mwizi atakayeiba. Mkitaka kufunga kwa mwezi sawa, wakati sisi tunaendelea kushughulikia yale mlioyapeleka. Mmenielewa ndugu zangu? Biashara sio siasa. Leo hii jioni utagundua kuna hasara imeingia. Leo hii jioni, wala usubiri kesho wala kesho kutwa. Siasa huwezi kuigundua hasara zake. Lakini kama huu ndio mchezo, Tanzania ni kubwa sana. Tanzania ina mikoa 26. Ukienda Zanzibar kote huko biashara zinafanya kazi. Ukienda hii Dar es Salaam ni kubwa mno. Hatuwezi kuishi maisha haya kila mara. Na mimi nikisema mkuu wa mkoa, hebu nije na mimi nikae dukani kwako niangalie kiwango kikubwa cha ukwepaji wa kodi unaofanyika. Nyie mtaishi hapa Kariakoo? Kwa sio kwamba mimi ni chizi, sio kwamba sina akili. Nafahamu kuna wakati mwingi risiti hamtoi, lakini sijawahi kupelekeni mahakamani. Lakini nyie muda mfupi tayari maduka yenu yamefungwa. Basi inshallah na Mwenyezi Mungu atatufikisha mahali pema. Kwa mimi cha kwanza nimekuja kusema asanteni sana. Na mimi ndio mkuu wa mkoa, napita huko kote kuambia waliofungua hongereni, na hakuna mtu yoyote atakayewasumbueni. Lakini yale yote ambayo mmeyapeleka kama ni bungeni, yote yanaendelea kushughulikiwa. Sasa hebu niwaulize swali ndugu zangu. Ikitokea mambo hayo yakachukua pengine mwezi mmoja, na mimi nikasema askari wangu wote watalinda eneo hili, hakuna mtu tena kufungua duka mpaka atakaposuluhisha kwa mwezi mmoja, itakuwa sawa sio sawa? Anye sementi itakuwa sawa sio sawa? Nyie mnafikiri mimi nikiamua kutupa vikosi hapa vilinde maduka yote, kuna mtu atainama kufungua hapa? Kuna mtu atainama hapa? Mimi nikisema nianzishe vita masaa mawili hapa. Kwa hiyo lazima katika biashara tuwe na uvumilivu ambao tunaweza ukatufikisha tukaishi salama kuliko tulivyokuwa jana. Tanzania hii ni ya kwetu sote. Mheshimiwa Rais wetu anahangaika kwa namna ambayo anahangaika, mawaziri, wakuu wa mikoa, nipo na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala. Sioni sababu ya vurugu hata kidogo. Na ndio maana mimi nimekuja. Hamjafanya fujo, lakini kufunga duka bado naweza. Mtu mwingine nimemuuliza na saa, mimi nimefunga leo tumbo langu linaniuma kidogo. Au sio bwana? Mwingine anasema bwana mimi nimefunga na mgonjwa hospitali. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo mimi ninachowaombea basi tuendelee hivi tulivyo kwa amani hii hii, wakati mambo yenu yanaendelea kufanyaje? Kushughulikiwa. Lakini wale waliofungua tafadhali, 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 wala msiwabuguzi. Wale waliofanyaje? Waliofungua, kila mmoja na mkopo wake benki, kila mmoja alitoa kijijini kivyake, kila mmoja amekuja hapa kivyake. Kamwe mdomo wa mtu mmoja usimponze mtu mwingine. Mmenielewa ndugu zangu? Wana Kariakoo vijana, mmenielewa? Na nyinyi ni vijana kama mimi, na mimi kesho nikiondoka kwenye ukuu wa mkoa, Tutakuja kuganga pamoja hapa, uongo kweli? Sijui mnanielewa. Kwa hiyo mimi siwezi kukusurubisha wewe hata kidogo. Lazima anachokiangalia hapa ni kwamba wewe uishi kwa amani na mimi niwe na amani, wewe ufanye biashara zako, na kama mmefunga kwa ridhaa nzuri, basi ujue kuna watu kule magodauni yako wazi yanaendelea kupakia mizigo, lakini hapa duka limefanyaje? Wewe mwenzangu na kimeza hapa unamuiga mwenzako mwenye godown. Usiku biashara zinafungwa kule, wewe hakuna ulichokifunga hapa. Sasa mimi hayo sitaki kuwashawishi, lakini pimeni wenyewe kwenye bongo zenu, kwenye akili zenu. Brother, ulikuwa umenyoosha mkono kidogo. Kwanza moja kwa moja unamkamata Mchina, unasema hebu ondoka moja kwa moja. Tunahitaji kushirikishana kati ya nchi mbili kidiplomasia, kati ya China na Tanzania, kuhusiana na namna tunavyotaka tuendee utaratibu wa watu wao ndani ya taifa letu.
Tanzania. Sawa sawa.
Hiyo nayo ni changamoto kubwa, lakini hawajajaa leo, ilishakuwa taratibu taratibu, mwisho wamekuja.
Wamejaa. Sawa sawa.
Sasa leo na mimi kama Chalamila nikasema hiyo ondokeni, manake na mimi nitaonekana sina, lazima tuende taratibu.
Kitu sawa sawa.
Lakini mambo mengine ni mambo ya VAT, mambo sio ya service levy, kwamba pia wa machinga wametoka nje wanazuia maduka ya watu, na machinga na yeye ni mfanya biashara kama mwingine. Mmenielewa ndugu zangu?
Ndio.
Na yeye lazima niangalie namsaidiaje machinga, lakini pia mfanya biashara mkubwa naye namsaidiaje.
Saidiaje? Sawa sawa.
Hii ni nchi ya kila mmoja, ardhi ni ya kila mmoja.
Ni kweli mkubwa.
Huwezi ukasema hapa machinga atoke kabisa, hapa mfanya biashara ubaki wewe peke yako. Huyu machinga kesho ndio mfanya biashara mkubwa.
Ni kweli mkubwa kweli.
Sijui mnanielewa ndugu zangu?
Ni kweli mkubwa, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nilichokuja kuwaeleza ni moja tu. Fanyeni biashara mliokubali kufungua.
Asante mkubwa.
Na yule aliyefunga na yeye namlinda vile vile. Na wewe funga, duka lako halitaibiwa, wewe endelea kufunga. Ila tu tutakusana na mimi ukimshawishi nani mtu mwingine afunge au akifungua umpige kwa sababu amekaidi tamko lako.
Sawa sawa. Asifungue biashara. Sawa sawa.
Kila mmoja na historia yake.
Sawa mkubwa.
Hata mimi ni mkuu wa mkoa, lakini siwezi kujilinganisha na mkuu wa mkoa mwingine. Mkuu wa mkoa mwingine inawezekana alikuwa anakula baga tangu mtoto.
Kweli.
Mimi baga sijui. Na wewe leo inawezekana umekuja hapa, wewe ndio legend kwenye familia yako.
Ni kweli. Kweli.
Alafu mtu mwingine anakuambia funga. Matatizo yapo. Sasa mtafunga mpaka lini? Kwa mfano, ikichukua miezi mitatu matatizo yenu kusuluhishwa, duka litafungwa miezi mitatu?
Haiwezekani.
Jamaa, itafungwa miezi mitatu?
Haiwezekani.
Haya, wewe leo una mgonjwa, una mama yako, una mdogo wako, una mwanao. Daktari ukaenda pale naye akasema wewe sifanya biashara Kariakoo, ndio. Na mimi nimegoma.
Na itakuwa si hakuna.
Nani atashinda? Maduka haya itafananishwa na operation hospitali.
Hapana.
Duka hii unaweza kusema nitarudi baadaye kununua operation. Appendix ndio inapasuka hapo, si ndio?
Ndio.
Anakwambia ina shida, baki hivyo hivyo ili akufundishe hasara za migongo. Mmenielewa ndugu zangu?
Tumekuelewa.
Mungu awabariki sana.
Asante, asante.